E bana, siku ya jana tumeweza kushuhudia video clip fupi fulani hivi ya mwanamuziki kutoka hapa nchini Tanzania ambao anajulikana kama Diamond Platnumz akiwa anaimba taarabu. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kuwashangaza watu wengi sana, inawezekana mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ndo ambayo yameweza kumfanya kuikumbuka Zanzibari, kukumbuka mziki wa pwani, kukumbuka mziki wa taarabu, kuja kuimba wakati ana drive. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kuwastua watu wengi sana. So, mimi nataka leo nikusogezee moja katika wasanii ambao wanafanya poa sana katika kipande cha taarabu, moja katika wasanii ambao kwenye upande wa Bongo Flava, lakini pia wanagusa fulani hivi katika upande wa taarabu. Mwanamuziki D Voice ni moja katika wasanii ambao wamekulia mazingira ya Uswahilini sana. Ni moja katika wasanii ambao walikulia katika mazingira ya vigodoro, ile miziki fulani hivi ya street na vitu vingine kama hizo hapo, kuonesha hiyo kwamba katika muziki wa asili, katika muziki wa pwani ni moja katika watu ambao wapo vizuri sana. Ni moja katika wasanii ambao tuliwashuhudia katika usiku wa Hujanizidi wa kwake Zuchu wakati anazindua album ya Peace and Money. Tulishuhudia D Voice akiwa anaimba taarabu, moja katika vitu ambavyo vilikuja kuwashangaza watu wengi sana, kuonesha ya kwamba kumbe na D Voice, kumbe na wasanii wa kiume wanagusa fulani hivi katika kipande cha taarabu. Moja katika vitu ambavyo tunavitafsiri tofauti ya kwamba mziki wa taarabu ni mziki wa kike, ni mziki ambao wanaimba wa mama, lakini kwa upande wa D Voice ilikuwa ni tofauti. Lakini pia kuna mwanamuziki ambaye anajulikana kama MBOSSO. Juzi tu tuliweza kushuhudia katika upande wa stage akiwa anaimba moja katika taarabu ambazo ni maarufu sana hapa Tanzania. Tuliweza kumshuhudia MBOSSO katika usiku wa Hujanizidi, katika usiku wa Zuchu wakati anazindua albamu yake ya Peace and Money. Lakini pia aliweza kushiriki katika matukio kama hayo hapo. Moja katika vitu ambavyo vinawashangaza watu wengi sana kuona hiyo kwamba kumbe hata MBOSSO yuko vizuri katika kipande hicho. Lakini pia tunamfahamu mwanadada Zuchu kutoka pale WCB, Zuhura, ambaye kwa sasa yupo katika penzi zito sana na mwanamuziki Diamond Platnumz. Moja katika vitu ambavyo vimeweza kushikilia headlines sana ni hawa watu wawili ambao kwa sasa watu wana concentrate, je, wataweza kuoana lini? Waliweza kuahidi ya kwamba wataoana kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa sasa tupo katika mfungo, lakini hakuna kitu chochote ambacho tunakiona. Katika upande wa Zuchu, Zuchu ni moja katika watoto ambao wamelelewa katika maadili ya taarabu taarabu, pwani na vitu vingine kama hizo hapo. Tunamjua mama yake kwamba ni moja katika wasanii ambao walikuwa kubwa sana katika kipande cha taarabu, mama Khadija Kopa. Khadija Kopa ni moja katika wasanii wakongwe kabisa katika mziki wa taarabu, moja katika vitu ambavyo inawezekana vinamfanya Zuchu awe ni moja katika mtunzi mkali kabisa kutokana na kile kipaji ambacho ameweza kurithi kutoka kwa mamake. Ni matukio mengi ambayo tuliweza kushuhudia Zuchu akiwa anaimba taarabu. Ni matukio mengi ambayo show kibao ambazo tumeweza kumshuhudia Zuchu akiwa ana support mziki wa mamake. Moja katika vitu ambavyo vinathibitisha kabisa ya kwamba Zuchu ni Mzanzibari, Zuchu ni mtu wa pwani, Zuchu ni mtu ambaye anapenda ule mziki fulani hivi wa mwambao. So katika upande wa msanii mwingine tuliweza kumshuhudia mwanamuziki Lavalava ama Love Bite. Ni moja katika wanamuziki ambao kwa pale WCB wamepoa sana. Tunaona kabisa ya kwamba hayupo ile serious sana hivi katika upande wa muziki. Ni moja katika watu ambao moto wao ni mdogo sana. Anaweza kutoa ngoma ambazo kwa upande fulani hivi zinaonekana kama ni miziki ya pwani, miziki ya taarabu. Tuliweza kuiona ngoma ya Ng'aring'ari, moja katika kazi ambazo ziliondoka sana, lakini ni moja katika ngoma ambazo zina sound katika upande fulani hivi wa pwani pamoja na upande wa taarabu, yani mziki wa mwambao. Lakini pia katika upande wa ngoma ya Pambe Tu ni moja katika kazi ambazo zilikuja kukubalika sana, lakini ni kazi ambazo zina asili fulani hivi ya pwani. So kutokana na clip ya jana ya Diamond Platnumz wakati ana drive na kuonesha ya kwamba alikuwa anaimba mziki fulani hivi wa pwani, mziki wa taarabu, ni moja katika vitu ambavyo vilikuja kuwashangaza watu wengi sana. Lakini one time wanashangaa imekuwaje wasanii wa kiume, imewezekanaje wasanii ambao tumewazoea katika kipande cha Bongo Flava kwa sasa tunawaona katika upande wa ngoma za kimwambao. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kuwashangaza watu wengi sana. So one time mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment issue ya Diamond Platnumz, issue ya MBOSSO, issue ya D Voice, issue ya Love Bite pamoja na Zuchu kujihusisha fulani hivi katika miziki ya mwambao. Wewe umeweza kuipokea kwa namna gani? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jitu One Time, Jitu One TZ Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.